Mambo ya Nyakati ya Kwanza chapter 29 verse 13. Naanzia 11, lakini mimi nitasoma 12. First Chronicles chapter 29 verse 11 to 13. But mimi nataka kusoma verse 12. Nasema, utajiri na heshima kutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna watukuza na kuwawezesha wote. Kulingana na hii verse, utajiri yote ama utajiri wote na heshima pamoja, kila kitu chenye uko nacho Mungu ndiye amefanya nini? Amekupea kwa sababu ni yake. Mkononi mwake kuna baraka, mkononi mwake anawezesha, mkononi mwake, yani kila kitu chenye tuko nacho mikononi mwetu ama kwa maisha yetu, yeye ndiye amewezesha. Kama sio mkono wake aliweka kwako ili akakuwezesha kupata chenye uko nacho. Siku ya leo Mungu anatusihi kwa sababu amewekelea mkono kwa maisha yetu, amebariki mifuko yetu, amebariki mikono yetu. So kwa hakika kuna vile umebarikiwa, kwa sababu amesema utajiri yote ni yake. Utajiri ni nini? Mamlaka yote ni yake, maisha yako ni yake. So kama yote ni yake, si ametubariki? Chenye amekubariki nacho umtolee kwa moyo mtukufu. So wasemaji, naomba muweze kusimama tuweze pata ombi na umtolee kulingana na vile ameweka mkono juu yako wiki mzima. Tunaomba. Hey, Baba Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako kusema ni asante. Asante kwa sababu wewe ndio mtajiri wetu. Asante kwa sababu wewe ndio mwezesha. Asante kwa sababu Baba, yale umetutendea ni mengi. Tunakuja kwako na shukrani za sadaka. Baba, tukuomba ubariki kila mmoja wetu anapoenda kutoa. Na mwenyewe kupata Baba, tukuomba umbariki wiki ingine naye aweze kupata kulingana na mapenzi yako. Tumeomba katika jina la Yesu aliye mwokozi wetu. Amen.